Yes, mambo ni aje, mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo popote pale ulipo, ni wakati mwingine mzuri ambao tunakutana hapa kupeana zile updates au zile habari ambazo zinaendelea kutrend ama kupick up kwenye mitandao ya kijamii. Sasa habari kubwa ambayo imehappen ni kwamba rasmi Feisal Salum Abdallah amemalizana na Simba, lakini atatambulishwa tarehe 15 ambayo itakuwa ndio siku ya mwisho itakuwa ndio siku ya mwisho dirisha la usajili linafungwa. Kwa hiyo Fei Toto amemalizana nao hawa mabwana wa Msimbazi, anasubiri tu hiyo tarehe 15 atambulishwe, na tarehe 15 inavyosemekana kwamba atatambulishwa usiku saa 6, muda ambao dirisha linafungwa ndio muda ambao atatambulishwa, lakini hatatambulishwa hivi hivi, atatambulishwa kama mfalme. Unaambiwa itakuwa zaidi ya Simba Day. Taarifa ambayo imetufikia hivi sasa ni kwamba utambulisho wa Fei Toto utakuwa zaidi ya Simba Day. Imagine, utakuwa zaidi ya Simba Day. Noma sana. Kabla tujaenda mbali, kabla sijakusanua nini kimetokea, kabla sijakusanua habari nyingi kuhusu hiyo tarehe 15, naomba nikusanue kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia ume turn on all notifications ili usipitwe na update yoyote ambayo sisi tunakuwekea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Yes, manake ukisubscribe unakuwa mwanafamilia. Kila habari ambayo sisi tunaipandisha saa yoyote na muda wowote, basi wewe unakuwa wa kwanza kuipata na kuenjoy na kuburudika nayo, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kupata habari ukiwa wa kwanza. Imagine unaenda kuwasimulia watu wanakusikiliza, umepata habari ukiwa mtu wa kwanza. Noma sana. So ni hivyo ambavyo kama nilivyokuambia ama kama nilivyokusanua ilivyotokea kwamba Fei Toto tayari amemalizana na miamba ya Kariakoo. Sasa kilichobaki ni kutambulishwa. Utambulisho wenyewe sio leo, ni tarehe 15 ambayo ni kesho kutwa tu, sio mbali, kesho kutwa tu tarehe 15, majira ya saa 6 usiku ndio itakuwepo hafla au sherehe ile ya kumtambulisha Feisal. Unaambiwa atatambulishwa kama mfalme. Sasa kweli ana deserve kutambulishwa kama mfalme? Unaweza ukatuwekea majibu yako hapo kwenye uwanja wa maoni, tuambie kwamba Fei Toto ana deserve kutambulishwa kama mfalme? Lakini kwa upande wangu mimi naona Fei Toto ana deserve kutambulishwa kama mfalme pale Msimbazi, kutokana na kile ambacho amekifanya, kutokana na alama ambayo ameshaiweka kwenye mpira wa Tanzania. Ana deserve kutambulishwa kama king, King of Oviedo. Oh my God. Yes. Kwa hiyo Fei Toto ni hivyo, ana deserve kutambulishwa kama mfalme kiukweli, yani kama au ni prince, tuseme prince, yes, ana deserve kutambulishwa kama prince kutokana na kile ambacho amekifanya. Fei Toto amefanya baraa akiwa na Young Africans kabla hajatimkia kule kwa Warambaramba Koni, Azam Football Club, lakini alivyoenda Azam ndo mambo yakawa mambo, nyota ikang'aa, moto ukawaka, mpaka msimu unaisha akiwa yeye ndiye kinara wa ufungaji. Afu ni kiungo mshambuliaji, japo ni kiungo mkabaji, anacheza namba 6, 7, namba 6, 8 na 9. Kwa unaona ana uwezo wa hali ya juu sana. Hii kwa wachezaji ni wachezaji wachache sana ambao wanaweza kuwa kama Feisal, yani wanaweza kucheza namba 3 kwa wakati mmoja, alafu muda huo huo wakaibuka kama vinara wa ufungaji bora. Ni wachezaji wachache sana duniani, kwa namba wako wachache sana, lakini sio kama hawapo, wapo, but yani they few in number, wako wachache sana. So Feisal anaingia miongoni mwao hao ambao ni wachache. Unajua siku zote ukishakuwa umefanya kitu alafu umeingia miongoni mwa watu wachache ambao ni bora au wanafanya hicho kitu, basi wewe tunaweza tukakuita king au tukakuita majina yoyote ambayo ni ya heshima na kukuheshimisha. Kwa hiyo Feisal tunaweza tukamuita jina lolote la kumheshimisha kutokana na kile ambacho amekifanya au kile ambacho ameshakionyesha mpaka sasa hivi kwenye ligi yetu ya Tanzania. Yani When you talk about top players kwenye ligi yetu ya Tanzania, basi huwezi kumwacha kumtaja Fei Toto, na mimi naweza nikasema maybe anaweza akachukua namba moja top players kwenye ligi yetu ya Tanzania hivi sasa, basi Fei Toto lazima kae pale kwenye the first, yani the first one lazima umweke Fei Toto, halafu ndo anafuata hao wengine ambao unataka kuwataja wewe. Kwa upande wangu mimi, hata kwa upande wako wewe, na imani lazima iwe hivyo. Kwa hiyo Simba kunasa saini ya Fei Toto nafikiri ni moja ya bahati ambayo wamepata, lakini pia ni kitu kikubwa sana kupata mchezaji kama Fei Toto, kwa sababu Fei Toto ukiachana na uwanjani ni mchezaji tu ambaye kwanza ni dream ya mashabiki wa Simba Sports Club. Yani mashabiki wa Simba walikuwa wanatamani sana kumuona Fei Toto akitua Msimbazi, yani noma sana. Kwa hiyo sipati picha siku ile ambayo Fei Toto atatambulishwa usiku wa manane. Kwa hiyo tarehe 15 kesho kutwa usiku wa saa 6 mashabiki wa Simba hawatalala siku hiyo kiukweli, kwa sababu Fei Toto ni mchezaji ambaye ni kipenzi cha mashabiki wa Simba, hali ya kuwa bado hajawa mchezaji wa Simba au hajatambulishwa kama mchezaji wa Simba rasmi. Sasa sipati picha kwamba akitambulishwa rasmi itakuwaje. Noma sana. So hiyo ndo habari ambayo mimi nimekusanua, kwa sababu mimi nimesanuliwa na mimi ikabidi nikusanue wewe kwamba Fei Toto tayari mambo yamekwisha. Mambo amemalizana na Msimbazi na utambulisho ni tarehe 15 saa 6 usiku ile pale. Mwamba ndo atatambulishwa kama mchezaji rasmi wa Simba Sports Club na kuanza kukitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi pale katika viunga vya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kabla sijaondoka nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe ndugu, na uturn on all notifications ili usipitwe na kila habari ambayo sisi tunakuletea hapa muda wowote na saa yoyote. Mimi sina la ziada, lakini endelea kuifuatilia chaneli yako pendwa ya Goja Media, kwa maana hapa ndo sehemu pekee ambapo utapata kila update zote ambazo wewe unatamani kuzisikia. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.